Hapo hapo yani. Kumbe kuna kuinuka. Wanaume wamejaa chungu nzima. Anayekuja ni mzuri zaidi ya huyo. Mwingine kama yaani nilivyompenda sana Juma vile. Hivi kuna mtu kweli nitatokea kumpenda kama yeye? Yupo ambao utatamani hata kujipeleka ujipeleke. Sasa hujamjua tu. Hujapambania tu. Narudia tena. Shida sio kuanguka. Shida kushindwa kuinuka. Kuna kuanguka na kuinuka tena. Ukiona vitu vimeshuka, uchumi wako umeshuka, kubali kushuka, lakini katika kukubaliana ile hali ikupeleke kumtafuta Mungu kuinuka tena. Mbaya unaikubali, mimi sasa uchumi wangu umeshuka, maisha yangu ndio haya, ndio haya, nitabaki hivi hivi tu. Hivi vitu ile ndio mbaya. Kwa hiyo utabaki hivyo hivyo. Kubali nimeshuka, usikatae, kubaliana. Kama kwa kweli maisha ya saizi haya sio yenyewe haya. Lakini haina maana kwamba nitaendelea kuwa hivi. Hiki ni kipindi changu, hakina budi kutokea. Najua kuna vitu Mungu vingine anataka nipandishe zaidi, lakini ile nipandishe zaidi lazima nikubali kushuka chini zaidi. Niseme hivi, ukitaka kwenda juu sana, kubali kushuka chini sana. Okay. Gorofa lenye gorofa nyingi sana kwenda juu ni gorofa ambalo pia msingi wake ulishuka chini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kufanikiwa zaidi, kubali kunyanyaswa sana, kuchekwa sana, kudharauliwa sana, na ndipo utainuka juu zaidi sana. Mwingine amesema yaani wewe ufiki popote. Anabaki kulishikilia, nimekuwa sifiki popote. Biashara hii haitanifikisha popote, haitanifikisha popote. Mtu akwambia hufiki popote, mwambie kweli sifiki popote, nitafika juu zaidi sana. Maana mimi siendi popote, naenda pale napajua napoenda. Ufiki popote, ndio mimi siendi popote, lakini naenda pale nitakapofika mimi napotaka kwenda.